Watazamaji, karibuni sana tena, ni siku nyingine ambayo ninawakaribisha katika kusikiliza neno la Mungu. Mwaka huu unapoelekea mwishoni, bado siku chache sana, lakini lazima tuvuke mwaka huu kwa kishindo, tuvuke mwaka huu kwa nguvu, tuvuke kwa ushindi. Na Mungu amekusudia leo angalau mtu mmoja tu atakayepata neno hili akalielewa na kupata mabadiliko katika jina la Yesu. Basi wacha nifungue kipindi hiki na kushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa neema yako na kwa nguvu zako. Mungu kwetu ni kimbilio na msaada wetu. Bwana, siku ya leo umekusudia ya kwamba utamgusa mtu, utambariki mtu. Kuna mtu unakwenda kumponya sasa. Kuna mtu unataka kusema naye kwa habari ya ujumbe huu wa siku ya leo. Kuna mtu unataka kumuinua kutoka chini kwenda juu. Kuna mtu unataka ubadilishe historia ya maisha yake. Kuna mtu unataka umwelekeze njia gani na nini akifanye ili apate matokeo mazuri katika maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu naomba umpe usikivu mzuri, umpe utulivu mzuri, umpe ufunuo na ufahamu na roho ya maarifa apate kuelewa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Basi ndugu mpendwa, leo kwa ufupi kichwa cha habari cha somo hili kinasema vita ya kumiliki. Maana ni kwamba pasipo kupigana vita si rahisi kumiliki. Pasipo kupigana vita ni vigumu sana kupata. Unaona, watu wengi sana wamekuwa ni waoga mno wa kuvifesi vita vyao. Ni waoga sana kuingia kwenye moto. Ni waoga sana kuingia kwenye maji marefu. Lakini anasema Mungu ya kwamba ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hutaogopa mabaya, maana yuko pamoja na wewe. Ujapopita katika maji marefu hayatakugharikisha. Shida yako wewe, hutaki kuingia kwenye maji marefu, hutaki kupita kwenye moto. Wewe ni kama dhahabu yenye kung'aa sana, lakini ili uweze kung'aa, ili uweze kuwa qualified kutoka kwenye hiyo level kwenda level nyingine. Unajua, unapomwomba Mungu kukuinua viwango vya tofauti, kukuinua kwenye biashara, uchumi, kazi, elimu, masomo, huduma, popote pale unataka uinuliwe, lazima akupitia kwenye jaribu. Hilo jaribu linakuthibitisha kwamba wewe kweli umekidhi vigezo vya kuweza kwenda kwenye level nyingine ambayo unataka kuiendea. Inakuthibitisha kwamba wewe sasa unastahili kutoka kwenye hatua hii uliopo kwa sasa hii uende kwenye hatua nyingine tena kubwa zaidi, lakini unaogopa. Angalia kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 7 na mstari kuanzia mstari wa 3 imeandikwa, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Wakisema, tunaingia mjini, mjini mna njaa, basi tunakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliende jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende katika kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami vishindo, kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama vilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Haleluya. Tuishie kwanza hapa mstari wa 8. Angalia, hao wenye ukoma walikuwa wana ukoma. Ukoma ni ugonjwa hatari sana ambao unaogopeka. Ukoma ni sawa na shida ambayo imekusibu, shida ambayo imekupata wewe.
Sasa umekaa katika hali ya huzuni na mateso, katika hali ya kutokupata, katika hali ya kutokuwa na furaha. Umekuwa mtu wa kilio, umekuwa mtu wa huzuni, umekuwa mtu wa mahangaiko, umekuwa mtu hata ukila chakula hakishuki. Wakati wote umekuwa ni machozi tu. Umekuwa ni mtu ambaye unatabika, unajiuliza nifanye nini? Niende wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Sasa hawa walikuwa wametengwa nje ya mji, wamekaa kwenye lango la kuingia mjini, lakini hapa mjini wametengwa, wako nje, maana wanaukoma, wafia huko nje. Nao sasa wana njaa, wana kiu, ni masikini hawa wakoma, hawana fedha, hawana mavazi, hawana chakula, hawana maji, hawana afya, ni wagonjwa na ni masikini kabisa, mafukara wa kutupwa, hawana kitu. Ila kitu kimoja tu wanamhitaji Bwana kwenye maisha yao. Ukikaa ukapweteka, ukawa unasubiria Mungu akutokee kwa sauti yake, utasubiri sana mpendwa. Unasubiri Mungu aje akuinue hapa, kutumia mtu, utasubiri sana. Huwa tunainuka tunaondoka. Wakasema hivi, twende kwenye jeshi la Washami, ambalo kwenye jeshi la Washami kuna chakula, kuna mavazi, kuna fedha, kuna dhahabu. Kule ambako unapahofia ndipo vitu vyako vilipo, ndipo utajiri wako ulipo, ndipo heshima yako ilipo, ndipo msaada wako ulipo, uponyaji uko pale. Wewe unahofia kwenda kuchukua, kwenda kupambana. Jeshi la Washami lina nguvu sana. Hata Waisraeli walikuwa wanaliogopa lile jeshi. Wamejifungia ndani ya mji na njaa inawapiga. Maana hawa Washami walikuwa wamehusuru ule mji, wamehusuru lile jeshi la, wamezingira lile jeshi la Waisraeli, hawatoki, hawezi kuzalisha, njaa inawapiga mjini, lakini chakula kipo kwa maadui zao. Usipotoka ukafuata maadui zako kwenye chakula, ukawaondoa kwenye mahali pako, ukamiliki, huwezi. Angalia, wakasema na tuondoke. Walipochukua nia kwamba tuondoke, tuanze kwenda tuwafuatie hawa Washami huko waliko, japo kwa wana nguvu, ni jeshi lenye nguvu, ni watu wanaoogopeka na kutisha, lakini wakawaendea. Sikiliza, usimwogope huyo mchawi ambaye anakuambia tutaona kama utazaa, tutaona kama utasafiri, kama hiyo ofisi utaendelea, tutaona kama hiyo kazi utadumu. Umetishiwa sana kazini, umetishiwa sana kwenye masuala ya kifedha, umetishiwa sana kwamba wewe utakufa masikini. Walikwambia kwamba huwezi kumiliki, huwezi kuzaa, huwezi kuolewa, huwezi kuwa na huduma kubwa, huwezi kuimba, wala huwezi kuhubiri injili, wala huwezi kumiliki gari, wala huwezi kuwa na heshima kwenye familia yako. Umeonekana kwamba ni duni sana, kwamba hata wengine kwenye ukoo wana faida, wanamiliki, wana mitaji mikubwa, wana heshima na vyeo, lakini wewe huna cheo. Sikiliza, Mungu hajakuacha. Hivyo hivyo ulivyo, anza kuinuka, anza kupambana, anza kufight, anza kujishughulisha. Usikae tu unasubiria Mungu ajitokezee. Anza kuchukua hatua. Uza hata biashara ndogo ndogo za kuuza maji, za kuuza karanga, za kuuza ubuyu, za kuuza peremende, barafu, juisi. Mungu anakuja kutokea. Wewe unasubiri upate mtaji wa milioni 10 ukafungue restaurant, ukafungue mkahawa mkubwa, ukafungue hoteli, ukanunue basi la kusafisha mkoani. Unataka ukafungue kampuni ya kusindika vyakula. Si rahisi hivyo. Unataka uanze na mambo makubwa, haya madogo hujaanza. Unapoanza kuchukua hatua na Mungu anaambatana na wewe. Wakoma walipoanza kuchukua hatua kuendea jeshi la Washami, Mungu akaambatana nao. Mungu akawasikizisha. Sikiza nikwambie, ukianza kuwafuata hao waganga wa kienyeji, hao wachawi, hizo madhabahu, hiyo mizimu, hao maadui zako, ukianza kuwafuata, ukianza kuendea, Mungu anasikizisha kishindo. Imeandikwa, utisho wa Mungu utakutangulia na utukufu wake utakufuata. Huo utisho wataanza kuogopa, sema huyu ni nani tena? Nani huyu ajaye? Watakupisha kwenye hiyo kazi, watakupisha kwenye hiyo biashara, watajiondokea wakuache mwenyewe ukamilike kwa jina la Yesu. Sikiliza, wakoma wakaenda na Washami wamekimbia, wamepisha, wameacha fedha. Wakaanza kuchukua fedha, wakachukua dhahabu, wakachukua mavazi, wakachukua chakula, wakala, wakanywa, wakashiba. Wakaenda wakafisha vitu vingine. Hawa ambao uliwadharau wametupa nje ya mji, ni wagonjwa, ni masikini, hawana kitu leo. Kesho yake ni kubwa sana. Mpendwa, nikwambie, kesho yako ni kubwa sana, naiona. Naona kesho yako ni kubwa sana. Shida yako wewe binafsi ndiye unajidharau. Acha kujidharau, wewe ni mtu mkubwa. Acha kujidharau. Unaweza kumiliki, kufumba na kufumbua kutoka kusahau. Mungu anaweza kubadilisha historia yako. Anza na Mungu, nenda na Mungu, anza hiyo kazi na Mungu wako. Mjengee Bwana madhabahu, jiungamanishe na madhabahu yenye nguvu ya Mungu. Acha kusikiliza wahubiri ambao wameishiwa habari, wameishiwa upako, wameishiwa maneno, wameishiwa maarifa, wanakuambia mambo ya kukatisha tamaa kwamba ugonjwa huo wa kisukari ni mkubwa sana, hiyo presha haiwezi kupona. Nani kukwambia Mungu aponye kichwa tu, aponye tumbo tu, aponye tu mafua, aache kuponya ukimwi? Nani kakwambia?
Nani akakwambia kwamba huo utajiri wa fedha na dhahabu na mali na biashara na kuvaa vizuri na kupendeza na kula vizuri na kunywa, nani alikwambia kwamba huwezi? Ni kweli kwamba leo unashindia dagaa na matembele, unashindia uji, unashindia makande tu, huna kitu kizuri. Wengine wanakula samaki, wanakula kuku, wanakula nyama, wanakula na kunywa vizuri. Wewe huna uwezo huko sasa hivi, lakini kwambia kwamba unaweza. Unaweza. Kataa kubaki kwenye hali hiyo, anza kumfesi adui aliyekushikilia. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mali zako zipo, huduma yako ipo, wewe ni mtumishi, wewe ni mchungaji, mwinjilisti, unataka ufanye huduma, usifikiri kwamba ni rahisi tu hivyo kukomboa roho za watu. Watu watubu na kuokoka, watu wamfuate Yesu si rahisi. Anza kuparangana na mkuu wa giza aliyekamata Arusha, aliyekamata Morogoro, aliyekamata Dar es Salaam, aliyekamata Kigoma. Pigana naye, mfatue, achia watu wa Mungu, pigana naye. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, masokoni kule biashara zipo, pesa ipo, unaona, lakini wewe ndiye hutaki kupigana. Anza kuingia kwenye maombi, anza kupambana, mkamate, mwangushe mkuu wa masoko, mwangushe alishikilia, ambaye huyu ni ibilisi ambaye anawapatia na msujudia mara utajiri. Hapana, Mungu anakupatia, ila wewe ndiye umelala. Sikiliza nikwambie, afya yako unaweza kupona, lakini hilo jini lilokaa ndani yako, hilo pepo limefanya kwamba uwe mgonjwa, ulazwe hapo kitandani, usipojitumua ukaanza kuinuka. Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi. Imeandikwa, Mungu hata nipoka maradhi kama alivyopigwa Misri. Anza kuinuka. Imeandikwa, anisamehe maovu yangu yote, aniponya na magonjwa yangu yote. Anza kuinuka, anza kutia nia, anza kufight against the devil kwa jina la Yesu Kristo. Angalia, hawa wakoma walikuwa maskini jana, lakini asubuhi kulipokucha wakawa na mavazi, wakawa na dhahabu, wakawa na chakula cha kutosha, wakawa na fedha, wakafunga maduka mjini, wakawa ndio matajiri wakubwa. Waliokuwa wamewakataa wamewatenga nje ya mji, waliwakaribisha mjini. Mkoma huyu jamaa walikuwa wamefukuzwa nje, lakini walipofanikiwa waliingia mjini, hawakubaki nje. Kwa nini? Wana chakula. Unatengwa wewe, unaonewa wewe, unakataliwa kwa sababu huna kitu. Hata kwenye vikao vya ukoo ukitoa pointi haupokelewi, ukitoa hoja haisikilizwi, maana ni maskini, huna kitu. Lakini Mungu akikuinua, Mungu akakubariki, wataanza kukuheshimu, kusikiliza. Tajiri akiongea hata upumbavu tu wanasema point, ameongea tu cha maana, mantiki. Lakini maskini ukitoa pointi ya muhimu, maneno ya hekima na busara, wanasema upumbavu, anaongea pumba huyu. Usiwe pumba leo kwa jina la Yesu. Usiwe mjinga namna hiyo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mstari wa 9, ndipo akaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, ngoja hata kupambazuke. Sikiliza, wakasema leo ni siku ya habari njema, mambo haya ni mema. Mwezi huu ni mwezi wa habari njema. Utasikia ya kwamba mlango wa biashara umefunguka, utasikia kwamba mlango wa kazi umefunguka, utapigiwa simu uende kwenye interview ile, utaanza biashara yako, itafanikiwa sana, utapata wateja, utapata connection za watu ambao wanaunganikana wewe kwenye hiyo ofisi yako, utapata wadhamini wa kusaidia wewe kupiga hatua, utaanza kuinuka. Mwezi huu ni mwezi wa kupokea ujauzito, wewe ambaye ni tasa huzai. Mwezi huu ni mwezi ambao wa kupata uchumba na ndoa, wewe ambaye umekaa huolewi wala huwezi kuoa. Mwezi huu ni mwezi wa baraka, na ni mwaka huu tunavuka, tunafunga kwa baraka, kwa nguvu ya kuvuka viwango vingine. Tutafanikiwa sana na Mungu. Shikamana na mimi, tuanze kuomba kwa pamoja, tutafute uso wa Bwana ili atufanikishe. Nikwambie kitu hiki hapa, kuliko na baraka yako, kuliko na huduma yako. Wewe ni mwimbaji nyimbo za Injili, lakini unasota sana. Huko huko ambako unataka utokezee, wamekaa Wafilisti, wamekaa Washami. Daudi akasema, hawa Wafilisti wanatoka jeshi la Mungu ni akina nani hawa? Pasipo kupigana nao wokovu hawezi kuja, uhuru hawezi kuja. Uhuru hauji mpaka upigane, heshima haiji mpaka upigane, amani haipo mpaka upigane. Bila hivyo watakushindilia chini, watakukanyaga. Angalia, Wafilisti hawa wamekuwa na vita siku zote, miaka yote na Waisraeli. Kwa nini? Walikuwa ni watu ambao si wadhaifu, wana nguvu mno, wana silaha za kivita, wanatisha kama nini, yanaogopeka haya majamaa, yana akili nyingi na maarifa mengi. Mwisraeli anaona haya jamani, vipi? Bila nguvu ya Mungu hawezi kuwapiga siku zote. Wanamwambia Samueli, omba kwa Mungu, mlilie Mungu ili tushinde hii vita, maana Wafilisti wako hapa mlangoni kutupiga. Wasingeweza, wakamtolea Mungu kafara, wakachinja kafara ya mbuzi, wakachinja kafara ya kondoo, wamtolea Mungu ili awapiganie vita.
Vita yako nyingine hii ambayo inakutatiza, inakutia vikwazo na ugumu, tafuta sadaka yako. Mwambie Mungu, sadaka hii hapa, pigana vita yangu, ingilia kati vita yangu. Sadaka inakupatia uwezo kukuequip, kukuboost, kukupush kwenda kwenye hiyo hatima yako na hatua yako. Sadaka inafanya Mungu aingilie kati kupigana vita yako. Walikufunga, wakakuonea, lakini kwa sadaka yako Mungu anakwenda kukupatia msaada upatikanao wakati wa mateso kwa jina la Yesu Kristo. Hakikisha kwamba unamwalika Mungu kwenye hitaji lako na Mungu atakujibu. Niongee kinabii ya kwamba mwezi huu mpaka uishe na mwaka huu mpaka unaisha, Mungu atakutendea jambo. Mungu atakuinua. Mungu atakuponya. Mungu atakubariki. Mungu atakupatia haja ya moyo wako. Nawe utamshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu ambayo amefanya katika Yesu Kristo. Basi mpendwa, endelea kufuatilia vipindi vyetu kwenye YouTube channel hiyo ya Pastor Joshua Togoro, nawe utabarikiwa sana. Utapata mafundisho na maombi na maombezi na ushauri wa kiroho, na Mungu azidi kukubariki. Nitumikie baraka na ulinzi na uponyaji. Neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.